Waumini kutoka maeneo mbalimbali wamekutana katika kanisa la ABC Mitaboni katika hafla ya kuadhimisha siku ambayo kanisa hili liliasisiwa. Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki akitoa shukrani kwa Maulana kwa kufikisha kanisa la ABC katika kiwango walicho sasa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii na pia kwa maaskofu na wote tuliohudhuria ibada hii ya leo, ambao ni ibada ya kukumbuka wakati ABC ilipoanza.
Askofu Mkuu aidha amemshukuru Rais William Ruto na serikali iliyopita kwa kuipa kanisa uhuru wa kuabudu.
Na ninamshukuru Rais William Samoei Ruto kwa wakati huu kwa sababu yeye ameanza kutambua kanisa. Tumpigieni makofi. Haleluya. Na kwa sababu ya kutambua kanisa, sasa ametufungulia mlango wa kuongea tueleweke. Wengine wasije wanajigamba na kuona ni kama kwamba wao ndio Kenya, wao ndio wamefanya hii Kenya. Mizizi ya uhuru wa Kenya ni kutokana na Wakenya wenyewe.
Waumini kwa upande wao wakimshukuru Askofu Mkuu Timothy Ndambuki kwa kazi njema ya kuliongoza taifa hili, hapa wakiombea kanisa hili kuendelea kunawiri.
Mwanzo nashukuru baba yetu Askofu Bishop kwa vile ameonyesha siku ya leo, na nashukuru maanake tumeshuhudia na kuona uongozi ama kuona kazi ya Mungu ambao tumeongezewa.
Leo tumefurahia sana kuadhimisha miaka 78 tangu ABC ilivyoanza. Tumekuwa na sherehe na tukaona wengi wakiweza kuongezewa kazi, na ABC imeweza kufanya mengi na tunashuhudia maendeleo mengi.
Wakati huo huo, waumini wengi wamedhihirisha furaha yao kwa jinsi kanisa linavyoendelea, himizo la kumtumikia Mungu likiwa kinywani mwa kila mmoja.
Kulingana na vile ABC ilianza, I wish all the best. Let them keep on working for the Lord.
Maadhimisho mengine kama haya yanatarajiwa kuwa yatafanyika mwaka ujao. Fabian Muya, Runinga ya Undugu.